Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku baada ya kuandika huu ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba wabunge wa Kiislamu wanawake mlioapa mkiwa mmeshika Qur'an au mashafu na mkiwa vichwa wazi, na wasihi fanyeni magfira kwa haraka sana nafsi zenu ziwe salama kwa Allah. Qur'ani nataka mjistiri mkiwa mmeishika na kuisoma inshallah, nimewakumbusha tu. Maoni ya watu ni mengi ambapo huyu anasema kwamba bora kujistiri nje kuliko bora kutojistiri nje lakini ukaishi kile ulichokiapa kuliko unajistiri alafu unatoka nje ya kiapo chako. Huyu akaja akasema kwamba kujistiri sio jambo linalohusiana na nguo. Kujistiri sio jambo linalohusiana na nguo. Huyu anasema ndio maana amesema Waislamu. Wewe dini yako ndio inasema kujistiri haihusiani na nguo, dini yako hiyo na sio Waislamu. Huyu akaja akasema kujistiri inahusiana na nini? Hebu tupe elimu. Huyu akaja akasema kwamba maadili, hofu ya Mungu, haki na wajibu vimetoweka katika taifa. Haya ni moja ya matukio machache katika kielelezo. Huyu akaja akasema kwamba umejikaza utakosa kwamba umejikaza utakosa vichenji. Yeye anasema siku akiamini na kuishi kwa yale yaliyomo kwenye vitabu vitakatifu wanavyovitumia kuapa, ndo siku atakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Watanzania haswa wa hali ya chini. Huwezi kutegemea mtu anaapa kichwa wazi alafu anashindwa kuiheshimu Qur'ani alafu aje atuheshimu sisi. Yeye anasema kama wameshindwa kuheshimu katiba hata Mungu hawezi, kwamba hata Mungu hawezi kumheshimu. Mwingine anasema kwamba unajitekenya alafu unacheka mwenyewe Mwijaku. Big up sana kaka, umewakumbusha vyema. Huyu anasema acha kutisha watu, hicho ni kitabu kama vitabu vingine. Huyu anasema kwamba acha ujinga wewe, heshimu kitabu cha Mungu. Huyu anasema Mwijaku vipi wewe kuvuta sigara? Leo umeongea chamana Mwijaku. Huyu anasema na Baba Levo kaka, mkumbushe pale sio kasino. Mkumbushe atumie jina lake alilopewa alipozaliwa. Huyu anasema sidhani hata huo uhalali wa kuwa pale wanao. Huyu anasema uchawa mpaka kwa watu wasio kuhusu. Huyu anasema wewe ndio msafi sio? Huyu anasema nakumbusha kwani ukumbusho wafaa waumini. Okay. Mwingine anasema kwamba fact kabisa kaka, umeongea point sana Mwijaku. Huyu anasema Mwijaku umeongea kitu kimoja cha maana sana. Hakika ya ukumbusho humfaa yule aliyeamini. Wewe ni shaha wa msikiti upi mzee? Huyu anasema vizuri kwa ukumbusho, lakini na wewe anza na familia yako, mwambie mke wako ajistiri na wewe na ilihaj uache mambo ya kamari. Dini inaanzia kwako, rekebisha kwako kwanza kaka.